Waliosema watakuwepo ndani ya kituo ni kama watu 9. Hao watu 9 hao wote wanaapishwa, lakini chama cha siasa kinaruhusiwa kuingiza wakala mmoja. Wengi wao ni watu wa serikali, msimamizi mkuu, msimamizi msaidizi, msimamizi wa kituo, polisi, afisa wa serikali, mtumishi wa umma, wakala wa CCM, wanawalundika ndani ya kituo hicho. Halafu sisi tunapeleka wakala mmoja tena kwenye vituo ambavyo tunamgombea. Wakala mmoja kati ya watu 9. Huu woga wa kike huu wa kitoto huu wanaotoa CCM? Mnarundika watu wengi kiasi hicho kwa nini? Kumkabili mtu mmoja wa Chadema? Ndani ya chumba hicho sasa, pamoja na watu hao 9, mimi nahesabu mpaka askari ni wa kwao, mtendaji wa kwao, msimamizi wa kwao, mkurugenzi wa kwao, mpaka mwalimu aliyemweka ni wa kwao, na kuna wengine hata si wasimamizi, unaambiwa tu na watumishi wa umma, na wenyewe wataingia humo ndani. Hao wote wakiwa humo ndani, yule afisa au msimamizi wa kituo wanasema akija mtu kupiga kura, wataangalia ndani ya daftari la kujiandikisha. Wakiwa na mashaka naye watamwambia atoe kitambulisho, na kitambulisho imetajwa, kitambulisho kama 9 ambao vyote watu wetu wengi hawana. Halafu ataamua kwamba kama ana kitambulisho watu wamtambue. Huo ni mwanya mwingine wa kuwabana watu wetu wasipige kura kwa sababu hawana kitambulisho. Woga wa nini huu? Mnaogopa nini? Lakini mwanya kufungua watu hao wapige kura wengi, hata wasio na vitambulisho ambao watu hawajui. Uwezo huu umewekwa ndani ya msimamizi wa kituo, anaamua anavyotaka yeye. Sasa ukimaliza hapo, kituko sasa kwenye kuhesabu. Kwenye kuhesabu wanasema msimamizi anaweza kuamua